Nilivyoponzwa na Sauti Yangu sehemu ya 57. Mimi naitwa FelixMwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelin. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu iliyopita tulisha pale ambapo nilikuwa na staajabu tu kuambiwa kwamba nilikuwa nimepata ajali karibu kabisa na ofisini. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 57. Nilikuwa natokea wapi? Ulikuwa unatokea ofisini. Mara mwisho kuona na mimi na wewe ilikuwa ni lini? Kabla ya mchana wa ajali tu tulikuwa pamoja. Bado hujakumbuka kwamba mimi na wewe tumeshahalalishwa kwa ndoa kanisani? Nilimtazama kwa macho makavu yaliyokuwa na staajabu. Ndoa? Akatikisa kichwa kukubali huku akiwa na tabasamu. Mimi na wewe kabisa. Akatabasamu, akaniachia kisu huku akiwa ananong'oneza sikioni. Relax ubi. Mara simu yake iliita. Akanyanyua kutokea karibu yangu alipokuwa akinipa kisi na kushika mkoba wake. Akaufungua na kisha kutoa simu iliyomo ndani yake. Bado nilikuwa namtazama Anita huku maneno ya bibi kwamba kwa sasa Anita ni mjamzito yalikuwa yanajirudia rudia katika kichwa changu. Nilikuwa nafikiria tu sana ile maneno. Alo bosi. Nikajiweka makini kusikiliza mazungumzo yake. Ya, niko hospitali. Ndio. Amepata fahamu, sema kumbukumbu bado hazijarudi vizuri. Sema daktari anasema kwamba itachukua muda atakuwa sawa. Sawa bosi. Asante. Haya, akakata simu mara baada ya mazungumzo hayo ya upande mmoja. Basi siku zilikatika, hatimaye nikaruhusiwa kurudi nyumbani mara baada ya kupata nafuu. Anita akiwepo na binamu zake wale wawili pamoja na wafanyakazi wenzetu wachache akiwemo Hans Marcelin, wakanichukua na kunirejesha nyumbani. Ilikuwa ni nyumbani kwa Anita ambapo inasemekana baada ya kuona ndipo tulipopangiwa na kampuni tuishi. Na huku ile nyumba ambayo nilikuwa naishi mimi awali ikibaki katika mikono ya kampuni. Siku zilipita huku nikiwa naendelea kupewa huduma zote muhimu kama mgonjwa. Wafanyakazi wenzangu hawakuacha kuja kuniona. Pamoja na hayo yote, lakini hakuna aliyekuwa amenipa tafsiri halisi ya yale yote yaliyokuwa yamenitokea. Hata nilipojaribu kuwahoji watu wote niliofika mwanzo na kutonifahamu kuhusu ujio wangu ule, walibaki kusema kwamba hawakumbuki. Hata nilipojaribu kuonana na binti wa Hansi pia, naye hakuwa na majibu ya kukumbuka kama alikuja mtu aliyejitambulisha kwamba ni mdogo wake na Felix. Nilibaki njia panda nikiwa sielewi jambo lolote. Nilikuwa sielewi. Zile sauti za mtu akiniita huku akiwa analia bado zilikuwa zinaendelea kunisumbua. Zilikuwa zinafanya vile nilipokuwa nakaa katika eneo la utulivu bila kuwa na kelele za aina yoyote. Na muda mwingine nilikuwa nahisi kabisa kwamba kuna mtu nyuma yangu. Nilipokuwa nageuka ilikuwa patupu. Hali hiyo ilikuwa inaendelea. Baada ya kupata nafuu nilifanikiwa kurudi kazini. Hakuna mtu yoyote aliyeshangazwa na ujio wangu. Ni kama vile nilikuwepo kazini siku zote. Na hata nilipoangalia jina la mwendesha kipindi nilichokuwa naendesha mimi, bado jina langu lilikuwepo. Na kwenye daftari la mahudhurio pia pale ofisini bado jina langu lilikuwa lina saini kila siku. Nilikuwa na staajabu tu. Usiku mmoja nikiwa usingizini nimelala, mara ile sauti ikasikika ikiita huku safari safari ikilalamika maradufu. Ilikuwa inalalamika zaidi. Felix, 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 nakupenda. Nakupenda Felix. Nilishtuka, nikafumbua macho yangu. Nilikutana na Anita akiwa amelala pembeni yangu kwa kukiweka kichwa chake kifuani mwangu akizivuta pumzi kwa kukoroma. Nilikuwa sijawahi kabisa kumshuhudia Anita akikoroma tangu nianze kumfahamu. Kufanya vile kulinitisha sana. Nikamtikisa kumwamsha. Akashtuka Anita huku akiwa anajinyosha, akafumbua macho. Abe mume wangu, Anita alizungumza huku akiwa anaruhusu miayo iweze kutoka katika kinywa chake. Kuna kitu nahitaji tuongee. Usiku huu, kabla sijajibu swali lake, ile sauti ikasikika tena katika masikio yangu. Nikamtazama Anita usoni na kuona uso wake kupitia mwanga hafifu uliokuwa ukiingia chumbani mle kutokea nje. Hivi kuna kitu chochote unakisikia? Kama kipi? Hakuna sauti zozote ambazo unazisikia.
Anita akajibu kwa kutikisa kichwa huku nikiwa namuona wazi uoga ukimshika. Akajisogeza kwangu zaidi kunikumbatia. Sauti gani mume wangu? Nikapotezea swali lake. Ni wazi hakuwa anazisikia. Naomba nikwambie kitu na ninahitaji ukweli wako wote ili wote tuweze kusaidiana. Akatazamisha macho yake usoni mwangu huku bado akiwa katika uoga. Hivi ni kweli tumefunga ndoa? Ndio Felix. Wapi? Kanisani. Siku inayofungwa ndoa mimi nilikuwepo. Ndio. Ni mimi kabisa. Ndio mume wangu. Je, unakumbuka ile siku nilipozungumza na Hansi swala la kwenda kwa mganga? Mganga? Wewe huyo. Hata sikumbuki. Kisa kilikuwa ni nini? Nikazitoa pumzi ndefu nje. Ni kama nilikuwa nimezibana kwa muda mrefu. Kilichoendelea. Karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa Felix.